Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwenye hii video ambayo mashabiki bwana hapa wameweza kuiposti, watu wa udaku, ambapo Hamisa Mobetto bwana alikuwa kwenye birthday party ya rafiki yake Bambina Mek na alikuwa amevaa katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Sasa watu wakaanza kusema kwamba kwa nini Hamisa ni mrembo lakini haolewi? Nimetoka kuletea mbishano ambao watu wameweza kubishana kweli kweli hapa kwenye comment. Watu wanasema wengine ni bahati, wengine wanasema kwamba Hamisa hataki kuolewa kwa sababu anajiweza na nini, lakini watu wengine wanasema kwamba hapana, sio kwamba anajiweza mara sijui nini ana pesa, hapana, ila bahati tu haijamfikia. Ndio maana alienda mpaka kwa waganga kuroga ili aweze kuolewa. Watu wanaongea. Sasa huyu akaja akasema wadada wazuri hawataki kuolewa, ukweli ndo huo. Wangetaka ni dakika 0 tu. Msiongelee bahati hapo, kwa sababu kwamba kuna mtu asiyetaka kwa umri huo. Anasema na uzuri sio tiketi ya kuolewa bwana. Huyu akaja akasema kwamba alienda kwa mganga ili aolewe, lakini wapi? Kwa sababu kwamba wapo wengi tu bwana. Kwa sababu kwamba hajataka bwana, angetaka angekuwa tayari ashaolewa. Kwa sababu kwamba nani amuoe? Tatizo nyota. Wanaume anasema wanaume wanatoka naye kimapenzi tukisha wanachapa lapa. Kwa sababu kwamba mwenzio ana fight na maisha yake. Wewe uloolewa umepata nini mpaka leo zaidi ya kudhalilishwa tu na usaliti? Punguza makasiriko, life is too short. Kwa sababu kwamba samaki wa mapambo aliwi, elewa hilo. Akasema kwamba ndoa anapanga Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Maana ndoa ni kama kifo tu, hadi Mungu apange. Akaweka moja za kushukuru. Akasema pia kwamba she is gorgeous. Kwa sababu kwamba very cute. Kwa sababu kwamba kiufupi Hamisa ni pisi ya kwenda na pisi ya kuweka ndani, atubu. Huyu akaja sasa pia kwamba wewe umeolewa mpaka unamwambia mwenzako aolewe. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe uliolewa ukaachika, hebu mwache bwana Hamisa. Huyu akasema pia kwamba ukiolewa wewe inatosha. Amina kwa kimoja love, Waida akaja kwa kimoja ya love. Anajiita official Oreri kuja na kwa emoji ya love na kusema kazuri kweli kweli. Nana Dalali anajiita na Dalali akaja kwa emoji za love na moto. Loveness akaja akasema kwamba watafute mabwana waolewe ka. Anajiita Shoes by Rita kaja akaweka emoji za love na kunyosha mikono juu. Huyu akasema pia kwamba Pugi yuko wapi jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba olewa wewe kama unaona ni kazi nyepesi. Akasema pia kwamba inaonesha fave wa Hamisa kwenye Big Brother alikuwa ni Victoria, na kagauni kalimpendeza Vicky, kalimpendeza Vicky pia, mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba good evening my friend. Huyu akaja akasema kwamba dunia nzima hakuna mwanamke mrembo kama mke wangu. Mobetto na Shilole ndio niliowapendaga sana. Kwa sababu kwamba kuolewa ni bahati dada, kila mtu itamfikia. Au akaja akasema pia kwamba akacheka kwa sababu kwamba umeanza vizuri tu. Huyu akaja akasema akacheka. Mwingine akasema kwamba umependeza mno mno Hamisa. Kwa sababu kwamba olewa wewe nyoo, unafikiri kuoa ni kukurupuka tu, si mpaka upate mtu sahihi wa kufunga naye hiyo ndoa. Kwa sababu kwamba ukiolewa wewe natosha, mwacha Hamisa wangu jamani. Wakati ukifika tolewa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba muoe wewe, kwa sababu kwamba sasa unataka olewe na nani jamani? Kwa sababu kwamba kuolewa sio makalio. Eti hana kichaa, kwamba eti hata kichaa analo. Labda wanaume wa Simba wamchukue kwa mkopo kama Yanga walivyo jitwalia kwa mkopo.
Kasa kwamba tushakubaliana kwenye kikao, mdangaji haolewi. Huyu akaja akasema pia kwamba let her be, marriage, marriage, marriage all the time. She is happy and the content raising her beautiful kids. Huyu akaja akasema pia kwamba anataka wahadhi yake na wahadhi yake wanamuogopa, watagongewa. Yakaja akasema kwamba vile ni mbaya atolewa na nani? Hamisa ni mbaya, sio kweli bwana. Huyu akaja akasema sio kila mtu, sema wewe unapenda. Mimi mme wangu ni naye na ananipenda sana, lakini nakataa, sio sheria kuolewa, maana nipo kwa sababu ananijali tu, ananipenda, na vikibadilika siwezi kuwa king'ang'a. Na kwenye maisha kila mtu ana kipaumbele chake. Wewe kuolewa, wengine biashara, wengine awe na pesa tu. Anasema afu kama umeona unaona kwamba kama umeona unaona na mkeo eti sababu ni sheria. Hapa na maana gani huyo? Afu kama umeona unaona na mkeo kama ni sheria, basi hamna upendo hapo. Mnatumiana tu. Lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba kama uko kwenye ndoa na uko na mkeo sababu ni sheria, basi hapo hamna upendo, mnatumiana tu. Anasema love is unique, pure. Ndoa ni hatua ya mwisho kabisa. Kwa sababu kwamba tafuta pesa tu, utaheshimiwa mpaka na waliooa au kuolewa. Jiheshimu wewe upate pesa, usitegemee ndoa ndo uheshimiwe. Lakini ikija kwa neema, shukuru, bali sio sheria. Kwa sababu kwamba kuna tofauti ya heshima na ndoa, ya heshima ya ndoa na pesa. Mwanamke aliyekuwa na pesa kama hana mume anaonekana muhuni tu, hata kama anajiheshimu vipi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.